Kwa majina naitwa Mary Apio, tuko kwa bunge wananchi hapa Shaba.
Nakuru.
Nataka kuongea kwa mama yetu Sarah Chege. Tafadhali mama, umesha zidi, umesha tusaidia, tumeona nini yako vile umesha tusaidia. Tafadhali nilikuwa naomba tu tupigie simu, unipigie Sarah Chege. Tafadhali nataka kuongea na wewe mama. Tafadhali penye uko uniangalie kwa makini, nataka kuongea na wewe, niko na ajenda yako. Haya, natoka kwa hii ajenda, nataka kwenda kwa ajenda yetu ya saa hii. Sisi wenyewe tuna wakaji wa pale Ronda, hospitali ya Ronda hapo chini. Sisi saa hii tuwezi kukua hata na mapolisi wanatulinda. Saa hii wa vijana wamekuwa mbaya. Saa hii wa vijana wamekuwa mbaya mpaka hata saa 2, saa 12 wananyang'anya watu hivi. Saa hii tutafanya nini? Saa hii hata tunasema hata tuna mtu mwenye anateza kutuongoza. Hakuna hata mapolisi, sijui mapolisi wameenda wapi. Saa hii saa 12, saa 1, hata sisi mwenyewe hata hii mami ya nini hii ya stima hii kulika mwizi hii hakuna pia.
Security
Tuna watu mwenye wanaweza. Saa hii tuko mahali pabaya saa hii. Wa vijana wanasumbua watu jameni. Saa hii tuko mahali pabaya, tuko mahali pabaya sana kabisa saa hii penye tuko saa hii. Inatakikana hata mapolisi pia wanatembea kwa head, hata usiku wanatembea kila mahali. Kama kazi yako ni askari unachunga watu, tafadhali chunga sisi. Chunga sisi, msikuwe tu nyinyi ni wa kutembea mkisia penye pombe iko mnaenda. Mkisia penye raha iko mnaenda, lakini sisi mwenyewe saa hii mahali penye tuko mahali pabaya sana.
mnadigi usidigi
Wa vijana wanasumbua watu, wana kazi, wanasumbua watu. Saa hii tukikuwa na simu wanakupora, wanakuangalia mahali huwezi kuangaliwa. Hata wewe ni mzazi, unaona kijana mdogo anatoa mpaka na kuangalia kila mahali. Unatolewa nguo yote, unasikwa maji, hata wewe mwenyewe na ni mama yako. Hiyo ni mbaya sana, na ni mama hiyo niliona jana. Mtu mwenye hata anaweza kuoa msichana yako anaangalia wewe mpaka anakupora mpaka huku sehemu ya siri anakupora. Sisi saa hii tuko Kenya gani?
Piga mikono kwa mvua.
Hii Kenya tuko Kenya gani? Mapolisi, tafadhali angalieni kazi yenu mnaweza kufanya. Wacheni kwenda kwa mapombe.
mama county
Huko kwa mapombe ndio mnapenda wapi, lakini sisi mwenyewe kama raia tunaumia. Wa vijana wanasumbua wamama kabisa, tunasumbuliwa. Saa hii wakikuona kwa kona mbaya unaangaliwa, hata taki kuangalia wapi, unatoa mwili yote ukisimama hivi, unaporwa kila mahali. Tafadhali masika, tuchunge sisi, tuchunge sisi, chunga wana Kenya. Natoka hii ajenda, nataka kuenda hii ajenda yetu ya saa hii. Natoka kwa hii ajenda, naenda ajenda ingine, naenda ajenda yetu ya saa hii. Tunatoa saa hii, tumetoa mambo ya SHA, sijui tumetoa mambo ya SHA, sijui tumeweka sijui Taifa Care.
wa aki wa nimetoka NHIF nimekuwa
Hii Taifa Care, hii Taifa Kenya hii mumeweka Taifa Kenya hii. Hii Taifa Kenya inasaidia nani? Nataka kuuliza, inasaidia wadosi ama inasaidia watu kama sisi, kama watu sisi kama watu wa chini, ama inasaidia nani?
hata watu bana wakulima wadogo,
Hii mambo yenyu mumeweka hii inasaidia watu wana Kenya gani?
wakulima wadogo. Kwanza SHA
Inasaidia wana Kenya gani? Mimi nauliza hii mambo ya SHA mlitoa.
SHA ni nini kwanza? SHA ni nini? Inamaanisha nini SHA?
Hii ni uporaji, hii si ni uporaji hii.
Songeni nyuma kidogo.
Ina mean nini?
Hii ni uporaji.
Ina mean nini SHA?
Hii ni uporaji, mnatupora kwa hii Kenya, mnatunyanyasa. Sisi mwenyewe tuna sauti ya kuongea.
Tena hospitali SHA hakuna.
Hata wabunge wameenda parliament, hakuna kitu wanaweza kuongea. Wamenyamaza tu, wamechukua mdomo wameweka kwa maji.
SHA hapana.
Wamenyamaza tu, sijui kama wameshanunuliwa. Hawa viongozi mwenye tulikuwa tunafikiria wanaweza kututetea,
Ona SHA
Songa pale ndio onekane.
maviongozi. Hawa
hapana, SHA hapana.
maviongozi mwenye tulikuwa tunafikiria hawa viongozi wanaweza kututetea sisi kama wana Kenya. Sisi kama watu mwenye tulipea kura, sisi mwenyewe tukasimama saa 12, saa 11 tukienda kupiga kura.
Hawayuko kwa kura yeah.
Hawa mabunge wametuacha. Hawa wametuacha, tuna nao watu kwa ukweli. Juu saa hii wamekaa parliament wanajiita ni mabunge, lakini hakuna kitu wanaweza kufanya. Wamenyamaza tu, wakiona vitu zinafanyika, ndio hii mambo ya SHA Care sijui nini. Wamenyamaza tu, na ilikuwa inatakana hao wabunge ndio wanatutetea, hao wabunge ndio waongee, na saa hii wamenyamaza tu. Tutasema hii Kenya yetu tuko namna, tunaenda wapi? Hii Kenya hii tuko hii Kenya ya William Samoei Ruto.
Aki William Ruto, Samuel Prezo,
Tunaenda wapi? Hii Kenya tunaenda, nyinyi mwenyewe mumekaa hapo, nyinyi ni mabwanyenye, nyinyi ni wakora, nyinyi ni watu mwenye mtaki kusikia raia, mtaki kusikia masikio yetu, mtaki kusikia vile sisi tunateseka.
mshaguza mlima lakini
Ni pesa ndio mnataka muweke kwa mfuko yenyu. Mkikaa nyinyi ni waizi wakora nyinyi, mtaki kuona sisi kama wana Kenya, sisi mwenye tunaumia na maisha, sisi mwenyewe kama wanachini, sisi tumeumia na maisha, sisi tuko chini sana.
Hataki kuona hao wanajiita mabwenyenye ni wakora tu ndio wako kwa kiti.
Please.
Saa hii ndio hii wamekaa kwa kiti, hakuna kitu wanaweza kutusaidia.
Sikoyo.
Wamenyamaza tu. Kazi yao tu ni kukaa kwa parliament, sijui kukaa kwa parliament, wanajiita hao ni mabunge.
Kuguza tu mlima.
Na hao ni mabunge na hakuna kitu wanafanya huko.
Yeah.
Tafadhali wafanyeni wana Kenya kazi, fanyeni raia kazi.
Na mama soko
Ile kazi fanyeni kama sisi mwenyewe tuliamka asubuhi saa 11 tukienda kupigia nyinyi kura.
laini.
Saa hii mtujui, mmetusahau na sisi. Saa hii mnajiita nyinyi ni mabunge lakini mmesahau na sisi. Mimi nataka kuongea kwa wabunge mwenye saa hii wamesaenda huko, wamesaenda kwa Ruto. Saa hii wataki kusikia sisi kama wana Kenya, sisi mwenye tulipiga kura, sisi mwenye tumeumia na maisha. Nini naongea hii wanabunge, hata mkirudi tena 2027 hakuna hata mtu mwenye atasikia mambo yenyu, na hakuna mtu mwenye anataka kuona nyinyi kwa sura yangu, kwa sura yenyu hiyo.
Home. Home.
Sisi tutaki kuona nyinyi, tutaki kuona nyinyi juu mnaonekana mumeshawekwa kwa mfuko, mumeshawekwa kwa mfuko.
Ni home, home, home. Finish kumalo.
Juu mwezi kusaidia raia kama sisi mwenye tunaumia na maisha. Na mimi naomba wabunge, maseneta, magavana, nyinyi mwenye anataka kusimama, tafadhali mwenye mnataka kusimama, kuja kwa hii bunge wananchi hapa Shabab, kwa bunge wananchi Shabab, na uza sera yako.
Mama count.
Ukiuza sera yako, sisi mwenyewe tutajua kama wewe ni mtu mzuri.
Yeah.
Wewe mwenye unaweza kusaidia wana Kenya, mwenye unaweza kusimama na wana Kenya, unaweza kusimama na sisi kama sisi mwenye tunaumia na maisha. Sisi kama wamama single mother, sisi tulikuwa tunafikiria mlikuwa mnafikiria mtatusaidia. Lakini saa hii mumekuwa wakora, mumekuwa wakora tu much. Saa hii mtaki kusikia mtu kama mimi, mtaki kusikia raia kama na sisi ndio tuliamka saa 11 tukipea nyinyi kura. Na mimi nataka kuambia wabunge mwenye anataka kusimama, ole wenyu, ole wenyu kama mtaki kuangalia wana Kenya, mtaki kukuja saa hii, mtembee kwa ground muone vile sisi tunataka, hata mtu support, mjue vile sisi tunataka, na sisi mwenyewe hata sisi mwenyewe tunaangalia nyinyi kwa makini.
Ni kufinish kumalo. Home. Home.
Mwenye atasimama na sisi saa hii, mimi mwenye atasimama na mimi, mimi peke yangu, mwenye atasimama na mimi tuongee naye kwa meza, na nitauza sera yake, nitauza sera yake, atakuwa ataanguka, kwa ataanguka, atakuwa amepata. Sisi tuko na yeye, na mtu tu mwenye atakuwa si mkora, lakini mkora sitasikia mambo ya mkora, sitasikia mambo mwenye wametunyanyasa. Wa bwana bunge sana sana wametupora, wametunyanyasa, wataki kusikia vile sisi tunaumia. Wabunge, ole wenyu. Mtu mwenye hataki kutembea kwa Harambee, hataki kutembea kwa Harambee, hataki kutembea mahali popote, hata kwa shida, hata wapi, huyo mtu ni rahisi kuanguka, ni rahisi kuanguka. Juu yeye mwenyewe kama wewe hutaki kutembea penye matanga iko, penye harambee iko, unataka we ujulikane aje?
Niko kwa news tena.
Unataka we ujulikane aje? Na inatakana mali kama harambee ndio unajulikana.
Usiguze mlima.
Mali ya harambee utapatikana, mali ya harambee ndio unatakana ujulikane, ndio watu wakujue. Lakini kama we unakaa tu hapo, we unasema unataka kusimama mbunge na we mwenyewe uonekanangi, we mwenyewe uonekana, unataka nani akutembeze? Hizo mguu akutembeze, unataka nani akutembeze? Mimi niliona jamaa mwingine anaitwa Olo. Huyo kijana alikuwa sawa tena, huyo kijana alikuwa mzuri. Alikuwa anaitwa Morris Olo. Huyo kijana niliona vile alifanya kwa Harambee, nikaona huyu ndio tunaweza kumpea MP.
Utanikata, utanikata.
Huyu ndio tunaweza kumpea MP.
Utanikata wewe mimi najua.
Huyu Olo, huyu Olo tunapea MP.
Mbona umeweka hivyo zoom? Ah, acha hiyo.
Tuliona huyu kijana ako sawa sawa.
Acha kuweka zoom.
Tena ye mwenyewe alitoa pesa 15,000.
Ya TV na kuanga hivyo.
Ah, hapana, hapana, hapana.
15,000 mwenye hata gavana mwenyewe atakufikia.
Ah, usiweke zoom, hapana.
Songa nyuma kidogo.
Hata MP mwenyewe, hata nani mwenyewe, na huyo kijana mwenyewe Morris Olo, tuliona kazi ye mwenyewe alifanya. Huyo ndiye anatakana kuwa kiongozi. Huyo ndiye anatakana kuwa kiongozi ya Wanakenya. Huyo Olo, huyo Morris Olo, huyo ndiye anatakana akuwe kiongozi. Juu tuliona mahali alitendeka na tukaona vile alitoa Harambee na tukaona rambirambi yake na tukaona vile alikuwa naongea. Ni kijana mzuri sana huyo. Ndio tukisimama hapa tunaweza kuombea, tunaweza kumwombea kiongozi, tunaweza kuombea yeye mwenyewe akuwe kiongozi, wewe mwenyewe akuwe atatuongoza, si kama watu wa wengine mwenye saa hii wameblock simu yetu. Saa hii iko watu wanataka kusimama MP, magavana, maseneta, na saa hii wameblock simu yao, wametuweka dunga, wametuwekea sisi dunga. Na ngoja mtatutaji tu, mwekeni tu sisi dunga, mtuwekeni sisi dunga, lakini bado mtatutaji sisi, tuko mtatutaji tu, sisi tuko. Mimi saa hii mwenye anataka Kaa naye kwa meza, na yeye mwenyewe ataninunulia shamba kuota. Akinunulia shamba mimi kuota, ndio tutasimama na yeye.
Mbona wasikuze mlima?
Mimi saa hii sitaki wakora, mtu mwenye ataninunulia shamba tutakaa naye chini, aniambie dada, unataka namna gani?
Eh.
Shida yako iko ni na mimi naambia mimi nataka hivi na hivi. Hiyo tutasimama na wewe, ukose kuanguka uanguke, tutakuwa na wewe, tutabanjuka na wewe, hakuna mahali nitaenda.
Asikuze nini mlima?
Na kama ukue mtu si wewe si mkora, mtu utakuwa mtu mkukweli, nitasimama naye mpaka dakika mwisho, na nitasimama naye mpaka dakika mwisho.
Mwaminifu.
Haya, natoka hapo, nataka kwenda kwa hii Wakikuyu mlima.
Next. Mlima.
Wakikuyu saa hii nasikia kama mnalia, oh Raila, oh Raila Amolo Odinga, oh nini. Mimi nataka kuambia saa hii mnataka baba tetee nyinyi. Saa hii ndio mnataka, mnaona kama Raila ni mtu saa hii. Saa hii ile Mungu kwa mnajua ati Raila anaweza kutetea watu. Na nyinyi mmejua vile Raila Amolo Odinga amesaa simama. Amesimama na sisi, amesimama. Huyu Raila ametupigania hii Kenya. Raila ametupigania hii hata wakati ya Uhuru, wakati ya Moi.
Moi.
Wakati ya Moi, Raila amesimama na wana Kenya. Na watu wote waliona vile Raila Amolo Odinga amesimama na wana Kenya. Raila amesimama na wana Kenya, hata anashikwa anaenda wapi, anafanywa nini? Hakukuwa amesimama na wana Kenya. Sasa saa hii mimi nataka kuambia nyinyi Mount Kenya. Saa hii mna Raila, Raila Amolo Odinga, Raila. Na saa hii wakati baba mwenyewe amesimama, baba mwenyewe ametaka kiongozi, Raila mwenyewe ametaka kiongozi. Na kwa nini mko kwa mnampea mtu tu? Kwa nini mko kwa mnampea mtu kiongozi? Unaona tu kiongozi, unaona tu kiongozi vile anapigania wana Kenya.
Si wasikuze tu mlima.
Kiongozi Raila Amolo Odinga amesha tupigania hii Kenya, amesha tupigania hii Kenya, lakini nyinyi muoni, nyinyi muoni. Saa hii ndio mnasema hey, amenyamaza. Mnataka fanye nini?
Bana.
Uhuru Muigai Kenyatta, Uhuru Muigai Kenyatta alimwambia tu nyinyi, alimwambia nyinyi mpigieni Raila Amolo Odinga. Mkipigia Raila Amolo Odinga mali yenu itakuwa safe, maisha yenu itakuwa safe, vitu yote itakuwa safe, watu watazaa bure, kila kitu itakuwa sawa sawa. Lakini mko kwa mmesikia, muliambiwa Mount Kenya, Mount Kenya muliambiwa, na muliambiwa tupigeni Raila Amolo Odinga, mali yenu itakuwa safe, vitu zenyu itakuwa safe, mali yenu kila kitu itakuwa safe.
Eh.
Saa hii tungekuwa maisha saa hii, maisha ya saa hii tunalipa SHA. Saa hii medical, wewe ni mgonjwa unatoa pesa kwa mfuko yako.
Ama wasikuze.
Live.
Saa hii hata saa hii sisi wenyewe kama tunataka kukua tunamshika mimba, utazaa wapi?
Sitaki kuonekana kama
Na saa hii utatoa 15,000. Nyinyi muoni, muoni.
kwa sure hujaongeza kakitu hapo.
Mwezi kuangalisha malaika na saitani.
Ah, tuonje. Hii ni maji.
Mwezi kuona, mwezi hata kuona malaika na saitani.
Unaonja.
Raila Amolo alikuwa malaika na Ruto ni saitani.
Peleka hapo.
Raila Amolo alikuwa malaika na Ruto ni saitani.
Ah, mnaenda home wewe.
Home ni wapi?
Muko kwa mnaona malaika na Mungu, muone mbele malaika
Pole.
Hapa Kole.
naongea.
Eh.
Malaika alikuwa anatupelesha mahali pazuri.
Naona tukienda kwetu leo.
Malaika alikuwa anatupeleka sisi mahali pazuri.
Kwani atikuwa
Na nyinyi mkafuata saitani. Nyinyi naye mkafuata saitani, mkaenda na saitani.
no.
Saa hii mnaona vile
Guy, guy, naweza niruka hivi.
Fanya aje cha muhimu nionekana kwa TV na usinikate.
mnapelekwa. Mnaona vile maongozi ya Samuel Ruto ni mbaya.
Sawa, chukua namba
Kiongozi ya Samuel
Saa ngapi?
nitakupigia namba
Ruto ni
Saa
sahi.
mbaya.
1. Eh.
Saa hii hata tuko na shida. Saa hii hata muoni vile saa hii tunaelekea mahali pabaya. Tu sisi mwenyewe muoni saa hii tuko wapi? Saa hii tuko wapi? Sisi hata saa hii sisi hii ni Kenya yetu, lakini sisi tuyuko freedom. Saa hii hii Kenya yetu tunakaa kama sisi mwenyewe
Sahi
Mimi
tumekuja kwa hii nchi na sisi si wageni hapa, sisi ni wageni. Hii nchi hata ikai ni ya yetu na hii nchi kai ya sisi kama wana Kenya. Juu saa hii tunaporwa, tumenyang'anywa mali yetu, tumenyang'anywa kila kitu.
nani?
Sasa muone hii kiongozi ya huyu Samuel Ruto vile ni mbaya.
Nasema nini?
Mwezi kuona hii kiongozi ya Samuel Ruto.
Sasa
Mtu mwenye hana huruma, sisi mwenyewe tumesimama hapa.
Kwani nini mbaya?
Sisi mwenyewe anatuona usiku na anatuona kwa film,
nini
Utanipea hata namba yako.
anatuona kwa TV, anatuona kwa radio, anatuona kwa runinga, anatuona kwa kila mahali. Yeye mwenyewe anatuona tu, lakini hana roho.
Lete wewe.
Kama Mungu akukuzaa na wewe na roho mzuri, roho yake itakuwa tu mbaya mpaka ukufe.
Eh.
Roho yake itakuwa tu mbaya kama Mungu mwenyewe akuzaliwa na roho mzuri.
Shindwe. Shindwe.
Tutapigana tu kelele, lakini roho yako ni mbaya. Tutapiga tu, tutaishi kupiga kelele na roho yako ni mbaya. Mtu mwenye hana huruma, mtu mwenye hana roho na binadamu, utu na binadamu, mtu mwenye sisi mwenyewe tumelia hapa, mtu mwenye sisi tumelia hapo usiku na mchana.
Aje, acha mimi nende home.
Saa hii angekuwa mtu mzuri
Simama pale.
Anateseka tu.
angetuita, saa hii angetuita, angeita hata sisi wamama, hata mimi mwenyewe mama angeniita hapa.
Sasa nitakupata aje kama huna simu?
Mtu mwenye hana huruma, Na nyinyi mwenyewe mnaona venye Kenya iko, vile sisi tunaelekea mahali pabaya saa hii, vile sisi tuko bado mnasimama mnakaa tu na huyu Samuel Ruto, bado
Si Enda tuende pale uandikiwe simu ndio hii,
Amjongelea mambo na West Pokot na shamba la Ngozi
wengine penyako wanampigia makofi, penyako anampigia makofi.
Si sasa hiyo ndio nimetaka uongelee
Jameni,
Nani?
wewe.
Mzee anaongelea hiyo story.
jameni, wana Kenya, wababa, wanaume, wanawake, muoni saa hii penye tunaenda, tunaenda mahali pabaya saa hii.
Majenzi wanadigi.
Mtu mwenyewe sisi mwenyewe tukumpea kura, ye mwenyewe ndiye akaiba kura ya Raila Amolo Odinga.
Eh. Acha niende home.
Sawa, si utaniletea namba kesho basi.
Ye mwenyewe Samoei Ruto akaiba kura ya
Andika kwa karatasi
Wapi?
Raila Amolo Odinga.
hapa,
Saa hii tuko na shida.
ama waende pale waandikiwe kwa karatasi.
Saa hii sisi mwenyewe tuko na shida na aoni penyako tu anacheka tu.
Enda pale
Ah, nani?
Mungu muone, Mungu muone
Wala sina nguvu.
hai, zinapita pale.
Samoei Ruto, Mungu we muone.
Ah, niende pale nirudi hapa.
Ona huyu Mungu mwenyewe we ona yeye.
Hapana, mwambie tu andike kwa kitabu, nitachukua hapa.
Mungu we ndio muondoe. Mungu muondoe huyu mtu hapa, huyu si mtu wa Mungu huyu.
Nani?
Huyu alikuja kunyanyasa
Eh, huyo huyo.
Ama
sisi hapa.
Eh, ndio yangu.
Alikuja kutuiba sisi hapa na amekuja kutunyang'anya hapa.
Mwambie andikia huyo jamaa namba yangu mimi niende.
Mungu we mwenyewe muondoe. Muondoe hapa Samoei Ruto aende kwao. Asanteni.